Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeanza kuzalisha chakula aina ya Rusini katika shamba lenye ekari 2 kwa ajili ya kumtunza faru Fausta, ikiwa ni hatua ya kukwepa gharama za kuagiza chakula hicho kutoka nje ya nchi. Meneja idara malisho na usimamizi wa wanyamapori kwa mamlaka hiyo, Hilal Mushi, amesema kuwa kutokana na mnyama huyo kuwa na umri mkubwa, waliamua kumtunza kwenye banda na kumnunulia chakula nje ya nchi. Sechelela Kongola ameandaa taarifa hii kutoka
Shamba lenye ekari 2 maalum kwa ajili ya chakula cha faru Fausta, ikiwa ni mwarobaini wa kuondoa urasimu wa kuagiza chakula hicho nje ya nchi ambacho kilikuwa kinagharimu shilingi milioni 5, na hapa kazi ni moja tu ya kusia mbegu. Meneja wa idara ya malisho na usimamizi wa wanyamapori mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Hilali Mushi, amesema wamekuwa wakimtunza faru Fausta kutokana na uwezo wa kutafuta chakula kuwa mdogo pamoja na umri wake kuwa mkubwa.
Lakini pia amekuwa akishambuliwa na fisi kwa sababu ya kupoteza uwezo wa kuona, jicho lake moja halioni kabisa, lakini la pili lina uono hafifu. Sasa uongozi ulichukua jukumu la kumweka kwenye banda kwa lengo la kumtunza na kumpatia mahitaji yote ambayo anapaswa kufanyiwa ili aendelee kuishi na kuendelea kuwa kivutio kwenye hifadhi yetu.
Pia amesema suala la chakula lilikuwa gumu kutokana na kutopatikana hapa nchini, lakini urasimu ulikuwa mkubwa.
Tulizunguka mikoa mbalimbali kuweza kukipata ndani ya nchi, lakini tulishindwa. Hatimaye tukafikia hatua ya kuweza kuagiza kutoka Kenya. Katika uagizaji wake kulikuwa na urasimu mkubwa sana katika kupata vibali vya kuagiza chakula hicho. Tukaona ili kukabiliana na tatizo kama hilo, ni bora sisi tujiongeze zaidi tuweze kutengeneza bustani yetu wenyewe ili iweze kunufaisha sio Fausta tu, lakini hata wanyama wengine ambao watakuwa wanahitaji uangalizi wa karibu.
Mkufunzi toka chuo cha mifugo Tengeru, Oshin Mole, ameeleza kuwa majani hayo ni muhimu kwa faru Fausta.
Na majani haya yanakuwa na virutubisho aina ya protini. Protini asilimia ni kubwa ukilinganisha na majani aina nyingine kwa sababu ni jamii ya mikunde.
Daktari wa wanyama katika hifadhi ya Ngorongoro, Atanas Nyaki, amesema chakula hicho husaidia kuongeza kinga ya mwili, hivyo itakuwa msaada mkubwa kwa faru Fausta.
Protini inasababisha mnyama anakuwa, na kwa maana hiyo pia inaongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo tunatarajia yule faru kufuatana na uzee wake, kama atapata protini ya kutosha, hata umri wake wa kuishi tutaweza kuusogeza mbele kidogo. Huyu mnyama baada ya kuwa mbugani pale, hali yake haikuwa nzuri, hali yake ilikuwa dhaifu.
Faru huyo mwenye umri wa miaka 55 hupewa chakula hicho aina ya Rusini mara tatu kwa wiki, ambacho kinatajwa kukomaa ndani ya siku 72 ili kumpatia nguvu na kuendelea kuwa kivutio kikubwa ndani na nje ya nchi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.